Kulaki ndiko alibatizwa na sasa amekuwa mwanamemba wa kanisa hili. Ndio maana sababu atasafiri, inabidi tuifanye officiellement kumpa karibu kama kiungo katika mwili wa Kristo. Na hapa tumuhakikishie kwamba kokote ambako atakwenda aende kama Mkristo, aonyeshe mabadiliko makubwa kama vile Yohane alipokuwa anaambia watu, muonyeshe utofauti kwamba mumegeuka. Na waliomjua jana na juzi wamuonapo muone ni Mkristo. Maana hatuna kingine ambacho tunaweza jivunia, haiko majina, lakini tunajivunia njoo neno moja, Ukristo. Maana pana wengine ambao si Wakristo. Iko na jina ni pastor, iko na jina ni mwimbaji, ni mwinjilisti, lakini mpagani tu. Lakini kitu kikubwa, ndio maana mtu akianguka banatangaza kujitenga kwake, ndio ameacha Ukristo. Na ukipoteza Ukristo unapoteza kila kitu. Ile yote ni mboleo ambayo inajenga mbegu. Mbegu ni Ukristo. Huduma ni mboleo ambayo inajenga ile Ukristo. Kwa hiyo tunampatia mkono na kumwambia tangu sasa wewe ni ndugu. Ujisikie kuwa ndugu na uishi kama Mkristo mahali pote. Ukiwa na shida umwite Mungu wa hii madhabahu. Namba zangu utakuwa nazo na namba za Pastor Mpalirwa utakuwa nazo. Ukiwa na shida utuambie, tutaomba Mungu na Mungu atakusaidia. Tangu sasa tunakukiria baraka tofauti na jana na juzi. Kilichokataa miaka yote tangu sasa kianze tembea vizuri. Kupitia wewe marafiki zako wote waokoke, wamjue Yesu. Na ikiri katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kurudia. Kuna kitu kingine ambacho tutafanya juu ya mama hapa. Simama pia. Kamata funguo. Tutamwombea Mungu katika maisha. Mtu hawezi kwa nguvu zake. Uliona jambo ambalo lilifanyika kwa mama kiongozi. Kila mtu anaweza sema ule mama anajikazaka sana. Lakini Mungu angalia yake, anayeangalia ndani alijua kama moyo inajaa vidonda. Ndio maana ametiwa nguvu ili asifanye kazi. Ndio kazi ya Mungu ukifanya kuwa mekaniki na mavesi. Wanakufa na mavesi. Toki kwa anabeba kanisa kwa kichwa. Kanisa anaivimba hapo kwa kichwa. Utaiweza? Sasa atakia pasuka na nakufa na AVC. Bali kwa anabeba kanisa kwa kichwa. Mtu mpaka anasema na bongo. Niko mafungo. Niko mkipindi wapendwa, sitatumia chakula. Ni wasiwasi papa nimalizia maisha. Kula. Yesu alisema mtakula chakula cha kufisha, hakitawazuru. Watu wanaishi huduma na maavese. Tia hapa kwa hii madhabahu. Hatutaki kufanya kazi ya Mungu kwa pokota. Niliomba Mungu na Mungu yuko anaifanya. Sina complex. Sina complex. Badoktari bakuye sitabaogopa na masomo yao. Vipawa vyote mkuye nitawaongoza tu. Sitakuwa na wasiwasi. Huyu anainuka na talanta kula kanisa. Takula ya nani? Ya nani utakula? Sukule basi. Kula vile unaweza wanaikulaka. Utanipiga kudeta, utaniramplace. Si uramplace basi. Ulikuwa unachunga nini kesho? Unachunga tayarishe kulike ndio ramplace. Ramplace leo basi. Wewe ndio ubebe mzigo ya kujenga. Mama utapiga magoti hapa tukuombee Mungu akutie nguvu. Kusudi msaada kwa mume wako ambaye ameingia katika hii huduma. Hatuifanyi sababu ni kawaida, ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Na basi mzee Mpalirwa, mzee kuja hapa, tutamwombea Mungu amtie nguvu kwa msaada, sababu hakuna huduma tunaweza fanya kama hatupatane katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Vyenye Mungu alitia ndani ya huyu bwana ni vya mingi.
Niliwaambia hii madhabahu ya Maranatha haiko, hatukuwa na besoin ya kuongeza baraza mpaka tukuwe na 10 sasa, 12 kwa hii nyumba yapata hapa. Ile hesabu haiko. Wala ile chapelle yetu tunafungula ikuwe na wazee 4. Calcul haiti. Hatujajua hata effectif yenyewe, lakini wazee 4. Ile hesabu haiko. Lakini kuko kitu ambacho Mungu anatafuta. Ile ni kufungua vipawa ambavyo viko ndani yao. Maana hatujui kwenye mnaelekea. Hatujui Bwana Patrick, tulikutana na wewe kwa formation moja hivi. Sijui wakati nikuona. Ulikuwa kwanza ni wa Kristo tu, lakini inabidi tuwawekee mikono. Mungu awapake mafuta muwe zaidi ya jana na juzi. Ni kufungua vitu ambavyo Mungu alitia ndani mwenu. Havitafungwa tena, mtakuwa zaidi ya jana na juzi. Na huyu mama tutamwombea Mungu amtie nguvu. Baba Mungu, tunamleta katika mikono yako huyu mama, ili kwamba umwezeshe, umtie nguvu, aondoe woga, ajue kwamba ameitwa pamoja na mume wake kwa ajili ya hii kazi. Wewe ni Mungu, unawapenda waaminifu, unawapenda waaminifu. Unaita mtu katika udhaifu wote, lakini anapokubali mwito unamfanya wa maana, unamfanya wa heshima. Ndio maana tunamwombea utukufu wako tangu leo uingie ndani mwake, asikie amejifungua, aondoe woga, aondoe mashaka, aondoe wasiwasi, asikie kupanuka zaidi na zaidi, na tujue kwamba umemuita pamoja na mume wako kufanya kazi. Tunamwombea hiyo neema Mungu wa mbingu juu, maana utaifanya katika uaminifu wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Asante. Tunaweza kuacha nafasi kwa kwaya.